Yasema yale yametimia, yale ambayo umeyasema yametimia.
Hivi nikwambie kwanza, hii mechi na dedicate ije kwangu mwenyewe, kwa sababu watu nilikuwa na hasira nao, nilikuwa na hasira nao mno kuanzia Ghana walileta, lakini niliwaambia yani hii mechi haijaisha.
Uko na hasira nao? Mechi haijaisha, haijaisha.
Ijafanyaje? Mmetudhulumu, lakini mnakuja Benjamin William Mkapa. Wakasema oh, Simba watatusaidia. Simba watafanyaje? Nikamwambia haina shida. Waambieni wasaki sisi tutawapiga.
Bwana, utawapiga.
Fanyaje? Tutawapiga. Umeelewa vizuri? Nashukuru sana alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yale tulikuwa tunayataka yamefanyaje? Yametimia, japo mechi ilikuwa nini? Kidogo katikati pale kipindi cha pili na kidogo mioyo ilifanyaje? Ilishtuka shtuka yani.
Hebu tupe siri ya ushindi ambayo umeiona leo kwa upande wa Young Africans.
Ni umoja wetu tu. Kwanza tunaondoka hapa Tanzania tunakwenda Ghana, tulishikana, tumerudi, umeelewa vizuri? Tumepata hizo pointi ngapi? Pointi 4. Si haba, tunashukuru Mungu bwana. Kuliko tungekosa nini na tungekosa kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nguvu yote sasa hivi ni Belouizdad. Hatuwezi kuandaleti, ni mpinzani mzuri, mpinzani mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo lazima tushikamane wananchi vivi. Na wananchi anawaambia mkiitwa njooni. Mbona mkiitwa mji? Bosi kawaita, bosi kawaita, lakini hamjaitika.
Wananchi mkiitwa,
Yaani namba mliokuja, sasa mnataka nini? Yaani leo bosi, yani mimi nasikia aibu tumemwangusha. GSM tumemwangusha, unasemaje? Itakiwa hiyo hapa full house, unasemaje? Mmeitwa free. Lakini walojitahidi VIP B, C, A, C, lakini tukiangalia kule juu mapengo yalikuwa nini? Mzunguko bure, mwananchi utaki kuja. Unataka ni mwelewa vizuri. Sasa wananchi, sasa mechi ijayo sio bure, tutoe hela na tujae.
Mechi ijayo.
Mechi bure we nini? Au jibu nasema
Bwana Jimmy Kindoki, kocha. Kocha ndugu yangu, nao ulishuhudia mchezo ndugu yangu. Unakubaliana na Alwata Namza kwamba mechi ijayo iwe na kiingilio? Kwa sababu wananchi wamemwangusha bosi.
Tumemwangusha.
Kwa kifupi kwanza tunamshukuru sana bosi wetu GSM kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata burudani siku ya leo. Haya tulikuwa tunatarajia kwamba timu yetu itapata ushindi, lakini basi na Watanzania wapate fursa ya kuja kuitazama mechi, lakini wa enjoy, umeelewa eh? Sasa
Ongea, tuongea ndugu yangu.
kwa hiyo mlichokiona leo kimetokea ndicho ambacho tulikidhamiria na ndiyo maandalizi ya timu yetu kwamba sisi kwa ubora tuliokuwa nao sio wa kuishia group stage.
Sio kuishia?
Sio wa kuishia group stage. Tumeshatimiza malengo ya kuingia group stage, lakini tunatakiwa tuende mbele zaidi. Unajua binadamu siku zote alivyoumbwa, akipata kimoja anatamani pia apambane apate kingine cha pili. Kwa hiyo hii ni safari ya kwenda robo finali. Na ukiliangalia kundi letu namna ambavyo lilivyo, lina timu zilizokuwa bora. Sisi tungekuwepo kundi ambalo wapo wenzetu, basi leo tungekuwa tunaongoza lile kundi kwa mechi hizi ambazo tumezicheza. Si umeelewa? Kwa sababu tupo kwenye kundi bora. Mpaka sasa tuko nafasi ya pili. Sawa, kwa aggregates ukiangalia Al Ahly ana points 5, tumemzidi mchezo mmoja lakini anatuzidi magoli kwa sababu ya aggregates. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutaitazama mechi yao wao dhidi ya CRB itakavyokuwa. Umeelewa? Lakini mpaka sasa tulivyo tupo kwenye nafasi nzuri ya kwenda robo finali. Wanatanzania ambao hawakuja leo, leo ni siku ya kazi inafahamika. Sehemu ambazo hazikujaa ni sehemu ambazo watu wapo makazini, umeelewa eh? Kwa hiyo na sisi pia tunatamani tuone Watanzania wenzetu wanatimiza majukumu yao ya kazi, na huku vile vile sisi wengine tuliopata nafasi tunaendeleza burudani kama ambavyo tumekuja leo. Kwa hiyo mimi niseme tu ni fahari kwa wanayanga, kwa wananchi, kwa kufurahi kwa kuweza kupata ushindi. Hii ndio mechi ambayo mimi huwa siku zote nawaambia sisi tumecheza na timu ambayo tofauti na wao. Wao unajua mgonjwa siku zote hata akiomba uji haimaanishi kwamba kapona. Kwa hiyo ukiangalia Wydad ni wagonjwa. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu wamecheza na wagonjwa, wasijisifie.
Wamecheza na
Wangekuwa kwenye kundi letu hili wangekuwa mkiani mpaka sasa hivi. Lakini mwanaume umeona leo yuko nafasi. Ndio nakueleza, sio baada ya kuvuka. Sisi bado hatujavuka, umeelewa? Lakini tupo nafasi ya pili, manake tuna advantage ya kuvuka kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Hebu angalia wachezaji wetu, mfano nikutolee tu mdogo. Umeona leo sababu zilizofanyika hapa. Unamtoa Pacome Zouzoua, unaingia Sure Boy, yani unatoa Kifaransa unaingiza Kiingereza, Sure Boy. Hasa nenda kwa wenzetu. Unatoa Chama naingia Seremba. Kimakonde kwa si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna wachezaji waliokuwa bora, tuna timu iliyokuwa bora, tuna deserve kwenda robo finali.
Young Africans na deserve kwenda robo finali. Lakini njia ambayo kwa wengine wanaona kama ni njia ngumu kwa nyinyi kwenda robo finali.
Na ni vizuri tukapata njia ngumu mapema ili tupate njia nyepesi baadaye, kwa sababu kama timu zilizokuwa bora zipo kwenye grupu moja, manake kuna wengine tutawaacha. Sasa tutaenda kucheza na timu ambazo zimepita kimkakati kama hao wenzetu. Kwa hiyo manake mimi niseme kama itawapendeza CAF Kama itawapendeza CAF.
Itawapendeza.
Ikitokea sisi tumeingia robo na wenzetu wameingia robo, wachezeshe wanavyojua, tukutane.
Ah, Jimmy.
Wachezeshe wanavyojua, sisi tunawataka kwa sababu leo hii ukisema Medeama wabovu wamekula tatu, awe mzima mbona umekula tano? Si umeelewa?
Wazima, wazima kimataifa wazima.
Tano. Kwa hiyo ndo nakueleza kwamba hawatatamani kusikia wala kutuona sisi tumeingia robo na wao wameingia, kwa sababu kama itatokea kwa namna yoyote ile tumeicheza, na sisi tutafanya fitina za kila aina tuweze kukutana nao hao.
Jimmy, ilikuwa ni mkakati kufunga magoli matatu leo kwa sababu watani zenu walifunga mawili jana wakapata.
Tumalizane nao kabisa.
Kufanyika tunafanya. Msimu wa mwaka jana uwanja wa TP Mazembe hakuna mtu alioenda kupata matokeo, lakini Yanga pekee kutoka Tanzania tumeweza kupata matokeo. Lakini ukienda tulicheza na kutoka South Africa tuenda kupata matokeo. Kwa hiyo hata msimu huu hatukuwahi kupata matokeo katika hatua ya makundi, lakini tayari tumepata matokeo. Kwa hiyo rekodi zipo kwa ajili za kuvunjwa, na sisi Yanga tupo tayari kwa ajili ya kuzivunja hizo rekodi.
Medeama alikuja kwa staili gani? Kama mwanzo hivi mlikuwa mnatazamana mkishambulia mkipata nafasi, lakini nafasi nyingi mlikuwa mnakosa.
Medeama ni timu ambayo inatoka Afrika ya Kati. Tukizungumzia Ghana, Ivory Coast, ni watu ambao mifumo yetu ya mpira inaendana sana, tofauti na Waarabu. Waarabu wanacheza kwa tahadhari, akiwa away atatafuta sare au atatafuta kushambulia kwa counter attack, yani kwa kushtukiza. Lakini Medeama alichoamua leo tukimbizane, ndio maana umeona mpira tangia kipindi cha kwanza watu walikuwa wanakimbizana huku na huku, alitengeneza nafasi nyingi ambazo ubora wetu kuanzia safu ya ushambuliaji, safu ya kiungo, tukifanya mashambulizi yetu kuanzia eneo letu la ulinzi tulikuwa tuko bora sana. Of course Bakari Mwamnyeto kuna namna ambayo makosa anafanya, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu mchezaji pia ni binadamu. Kuna siku ambazo anaweza akafanya matukio ambayo si sahihi, lakini lazima tumshukuru Diarra kwa sababu ameendelea kuwa bora. Kuna saves ambazo kazifanya of course katika ile penalty, pengine Medeama angepata ile penalty yani mchezo ungebadilika, ungekuwa na nguvu ya kutafuta aidha sare au atafute goli jingine, lakini ubora wa Diarra ameonyesha kwa nini ni international goalkeeper na kwa nini ndio kipa bora wa mashindano ya shirikisho msimu uliopita.
Walikuwa wanamfananisha fananisha hivi Diarra
Wanamfananisha sasa hivi kwa sababu tayari Ayubu anafanya vizuri, lakini wachezaji wetu wa Yanga ni kila msimu wanafananishwa.
na Ayubu.
Msimu uliopita tulikuwa tuna Mayele wakamfananisha na Baleke, vikaenda, lakini mwisho wa siku mfumo wa Yanga unaendelea kuwa bora. Diarra amefananishwa na Manula, sasa hivi wanamfananisha na Ayubu na atamfananisha na mtu yote kwa sababu Diarra ni kipa bora. Kwa hiyo unapokuwa kipa bora lazima utakufananisha na makipa wengine. Kwa hiyo kwetu sisi wana Yanga ni furaha kuona kwamba tunafananishwa na kina Ayubu, lakini bado Diarra ni kipa bora katika nchi yetu.
Performance ya Pacome, goli la tatu anatia leo kwenye mechi nyingine ya tatu, alianza kuwatambulisha wananchi.
Pacome hahitaji tena maelezo. Yaani kwa kiwango chake tunategemea kuona kwamba unajua katika ligi yetu tulikuwa tunakosa ma MVP ambao wanatoka nchi za wenzetu, lakini umeona amekuja Pacome ni MVP wa Ivory Coast, anaonyesha ule ubora wake kwamba kwa nini ASEC wanamuitaga ni profesa wa mpira. Pacome anavyocheza katika zile half space na mfumo wa mwalimu wa Gamondi, namna ambavyo anatumia namba 10 wawili, yeye na Azizi wanaoperate vizuri, lakini ni mchezaji ambaye anakimbia kwa kasi huku anakuchenga, anakimbia kwa kasi huku anashoot. Kwa hiyo ni talented player, hahitaji maelezo sana sasa hivi. Ndio maana nikasema Yanga ya Pacome tayari una goli moja umefungwa kabla ya mchezo kuanza.
Kabla mchezo kuanza, nini kimekufurahisha leo hii kwenye mchezo huu?
Yes.
Lakini alama 5, mko nafasi ya pili, mnasubiri sasa mchezo kati ya Sierra na Ahly.
Kilichotufurahisha kwanza ni pongezi kwa GSM kwa sababu umeona mashabiki tumekuja wengi. Tajiri ametoa ofa ya kununulia watu 45,000 tiketi. Uwanja umejaa, tumewapa nguvu.